Mindset,
Kama watabadilisha mwazo wao wa mawazo,
I will do with them
nitafanya bali nitawafanya
what I did with Shiloh.
vile ambavyo nilifanyia Shilo.
Shiloh was a lofty place.
Shilo ilikuwa mahali palikuwa pamekwewa.
Shiloh was a place of visitation.
Shilo palikuwa mahali pa mtembeleo.
Shiloh was a place of an encounter with God.
Shilo palikuwa mahali pa kukutania na Mungu.
Shiloh was a place of revival.
Shilo palikuwa mahali pa uvivio.
Shiloh was a fountain of healing.
Shilo ulikuwa mlima wa uponyaji.
Shiloh was a mountain of deliverance.
Shilo ilikuwa ni mlima wa ukombozi.
Shiloh was a mountain of victory.
Shilo ilikuwa ni mlima wa ushindi.
But as they continued being there,
Na walipoendelea kuwa pale, hawakubadilika.
they never changed. Therefore, God commanded Jeremiah.
Walisahau na Mungu akamwamrisha Yeremia.
So God commanded Jeremiah.
Kwa hivyo Mungu akamwamrisha Yeremia
And he told Jeremiah,